Ni uwanja wa kipekee hapa Mutomo ambao umetegemewa na wengi, vijana vile vile pia na hata wanasiasa wanatumia uga huu kupiga siasa zao, lakini cha ajabu ni kwamba mwaka mzima huu uwanja haujawahi kuwa na choo mara tu baada ya choo kubomoka. Na vile vile pia ukiangalia jukwaa la uwanja huu liko katika hali mbaya, licha ya wanasiasa vile vile pia na viongozi wa hapa Mutomo kupuuzilia ubovu wa uwanja huu. Je, ni nani wa kulaumiwa? Vijana hawaiongei ama ni viongozi ambao wanapuuzia kujifanya hawaoni? Niite Stanley Matano na hii ni Siasa Place na hapa ni Mutomo, Kitui County.
Kwa majina naitwa Brian Muthoka from Mutomo Kiboya Ward, that is Kitui South constituency. So this is our main stadium here in Mutomo. Na tumekuwa tukitegemea hii uwanja for a long time. Na tumekuwa tukisumbuka sana. Kama saa hii ukiangalia tumekuwa hatuna choo kwa miezi over 5 months now. Hata mchezaji akipatwa na haja fulani hapa atakimbia kwa kanisa, atakimbia kwa maplot akajisaidia huko. Ukiangalia the state of the field, it is now like ni kama inateremka chini. Ukiangalia vile hata imechafuka, when you look at the pavilion from the other side, hata hiyo mabati ingeanguka na ipate mchezaji ama mtu amepumzika huko, ingemuumiza. Ukiangalia pia the gate, we don't know where the gate went. Hii uwanja inategemewa na jamii, inategemewa na wanasiasa, inategemewa na mama boga, vijana wa shule. Hii ndio uwanja tuko nayo hapa Mutomo, Mutomo Market, because when you see tukielekea wakati ya siasa hapo utapata hata ndege hata inaanguka hapa. Ukipata wanasiasa wanapiga kampeni hapa.
Aha. Si mnaona rais amefika? Eh? Bas, mimi nataka niwaulize watu wa Mutomo na Kitui.
Ukipata kama ni magame ya volleyball, ya football, hii ndio uwanja kubwa yenye tuko nayo. Na sisi tungeuliza viongozi, because we know this is under the county government of Kitui, na pia kiongozi wa the member of National Assembly can also help in improve the state of the field. Juu pia sisi tunajisikia kama hii ndio uwanja kubwa ya hapa Kitui South. Tunaomba viongozi wetu muingilie katikati, mtusaidie na tutashukuru sana.